Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo ningependa tushare somo ambalo pia ni muhimu sana. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie njia kuu tatu ambazo zinaweza zikatusaidia kuweka ngozi zetu kuwa katika hali iliyo nzuri, na sehemu ya pili nitamalizia. Kwanza kabisa inatakiwa tunywe maji ya kutosha. Unapokunywa maji, inapoingia katika viungo vyako vya ndani, inasaidia kuondoa sumu, yani kufanya kitu kinachoitwa detoxification ya ndani kwa ndani. Unapokunywa maji inasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unapoenda vizuri, mara nyingi utapata choo kikubwa vizuri. Na unapopata choo kikubwa vizuri, inasaidia ngozi kuwa huru au ngozi kuwa na mng'ao mzuri sana, kitu ambacho watu wengi tujui kabisa. Jaribu kuweka asali na limao kwenye maji unayotumia mara kwa mara. Hata kama unaenda safari, chukua maji yako ya vuguvugu, kamulia limao, weka na asali, unywe mara kwa mara, ngozi itakuwa na mng'ao mzuri sana. Jaribu hili angalau ndani ya mwezi mmoja. Lakini pia unaweza ukachukua juisi ya carrot, juisi ya tango, ukachukua na limao pamoja na asali, vitu vinne, ukachanganya mchanganyiko huo kwa pamoja, ukawa unatumia maji hayo mara kwa mara, hakika ngozi yako itabadilika sana. Lakini jambo la pili, inatakiwa tutumie krimu yenye unyevunyevu. Tutumie angalau mara moja kwa wiki na sio kila siku. Na pia inatakiwa ufanyie uso wako massage angalau mara moja kwa wiki, itaweka ngozi yako kuwa vizuri. Na pia tujaribu kutumia mafuta mahususi tunaita essential oil, kama mafuta ya limao, mafuta ya rosemary, mafuta ya geranium, mafuta ya lavender, ili kuondoa wrinkles au makunyanzi kwenye ngozi. Haya mafuta yanasaidia sana ngozi kukaa vizuri na kuwa laini zaidi. Kwa mfano, unaweza ukatumia geraniums, lavender pamoja na jasmine kwa ngozi ambayo ni ya kawaida, tunaita normal skin. Lakini pia tunaweza tukatumia sandalwood au mafuta ya rosemary kwa ngozi kavu, tunaita dry skin. Na kwa ngozi yenye mafuta, yani grease skin, tunaweza tukatumia bergamot, cypress pamoja na juniper, itatusaidia sana kuweka ngozi kuwa vizuri. Na pia tutumia mafuta ya rosemary au orange blossom kwa ngozi ambayo ni nyeti, itatusaidia kwa kiasi kikubwa. Na jambo la tatu ambalo litaweka ngozi yetu kuwa vizuri ni pamoja na kutumia mvuke kwenye uso wetu mara kwa mara. Kwa upande wa kutumia mvuke, tunasema kwamba unachemsha maji ya moto. Baada ya kuchemsha maji ya moto, baada ya kuipua, unaweza ukaweka matone matatu ya mafuta ya limao au mafuta ya kitunguu saumu au mafuta ya rosemary au mafuta ya lavender au mafuta ya olive oil, yani mafuta ya zaituni. Baadaye unaweka uso wako karibu na yale maji ambayo bado yanatoa mvuke, ila usiungue, unakuwa makini. Kwa hiyo itaweka ngozi yako kwa vizuri. Lakini pia njia nyingine, unaweza ukachemsha maji yakayo vuguvugu wakati wa kwenda kuoga bafuni, ukachukua mafuta hayo ukadondoshea kwenye maji yako unayoenda kuogea, alafu unakoroga, unaoga kwa kutumia hayo maji. Itafanya ngozi kuwa laini sana. Ni vitu ambavyo hatuvipendelei, lakini ukiviapply vitatusaidia sana kuweka ngozi kuwa laini. Kwa siku ya leo sina la ziada, lakini sehemu ya pili ya somo hili pia tunaenda kutoa sababu kama 4. Kwa hiyo ifuatilie ili uweze kujifunza namna gani unaweza kutunza ngozi yako. Sina la ziada, asante na ubarikiwe sana.